Kimani Ichungwa, huyu muungwana amekuwa akinisukuma sana mambo ya hii substation kwa sababu anasema kwake stima inapotea. Sasa mambo yako iko sawa.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Watu wa Kajiado, enda soma poki Muriaga. Mheshimiwa Rais, ni kweli nimekusumbua sana juu ya hii mradi ya Kimuka Substation pamoja na waziri na PS wako. Na last year wakati kama mwezi wa 8 tulikuwa hapa na waziri wakati mradi ilikuwa inaendelea, na tukaweka pressure sababu watu wa hapa Kajiado na majirani wetu hapa Kikuyu, sisi hapa kwetu Kikuyu ng'ambo hii tu ya barabara, ikifika saa 1 jioni stima ilikuwa inazimika, saa ile tunahitaji. Mchana saa ile hatuhitaji stima, iko. Jioni ikiakishwa inapotea sababu ya overload ya stima. Na kupitia huu mradi sasa hata viwanda, nimeambiwa na PS, hata tukitaka kuweka kiwanda yenye itataka 66 kV hapa Kajiado ama Kikuyu itawezekana. Na kwa ile mpango yako ya manufacturing sasa viwanda zitaweza kuja hapa Kajiado na Kikuyu, na tuko na umeme wa kutosha na umeme ambao ni green energy kutoka Suswa station. Mheshimiwa Rais, tukushukuru kwa hiyo kazi. Lakini unapofanya hiyo, hiyo ndio kazi ambayo sisi kama Wakenya tulikupea. Na umesema vizuri, usikubali kuwa distracted hapa katikati, sababu mtihani yako na yetu kama wabunge ni 2027. Na wale ambao wanataka kudistract wewe hapa, sababu Rais, hata yale mambo umeona juzi ikitokea Kenya ni sababu they are political scavengers, people who imagine they can scavenge, people who wanted to divide our country first along ethnic lines. Political scavengers, Your Excellency, who wanted to divide our country even along class lines. Those political scavengers, Your Excellency, we want to tell them to wait for the next elections in 2027. Let them come and sell their agenda to the people of Kenya. As the people of Kenya look at your track record on development matters as you promised them when they elected you. Kwa hivyo Rais, tukiwa hapa Kajiado, Mheshimiwa ndugu yangu Sunguya anajua tunafanya kazi kwa ukaribu sana. Watoto wengi wa hapa Kimuka na Kajiado wanavuka ng'ambo wanakuja kusomea Kikuyu. Watu wengi kutoka Kikuyu wanakuja kufanya biashara hapa. Tukiwa na shida ya stima inatusumbua sisi wote kwa usawa. Ndio tuliwaambia yule aliyedhania atatugawanya kwa misingi ya ukabila. Hapa Kajiado jamii zote za Kenya wanaishi kwa amani hapa Kajiado. Na Wakenya wameerevuka, Rais, hawawezi kukubali kugawanywa kwa misingi ya ukabila. Therefore, let us tell those political scavengers, whether you imagine you will divide the people of Kenya on the basis of their regions, on the basis of their ethnic communities, woe unto you. Kenyans are way ahead of you, and they will vote for their leaders based on their track record. Mheshimiwa Sunguya amesema vizuri, Rais, because the same political scavengers are the ones who are inciting members of the public against their members of parliament. And I must take this opportunity to thank Mheshimiwa Sunguya. Huyu Sunguya alipiga yes kwa kura ya finance bill. Na alipiga yes sababu ni mtu alisoma akaelewa ile finance bill inaweka milioni 50 ya stima kwa watu wa Kajiado ambao hawana stima. Amewahesabia zile mabarabara zilikuwa zinawekwa pesa na hiyo finance bill, watu wa Kajiado wapate barabara. Huyu alielewa wakati wale political scavengers walikuwa nadanganya wananchi ati dawa ya kansa inawekwa ushuru. Huyu Sunguya alielewa hiyo ilikuwa mambo ya kupotosha wananchi. Wakati walidanganya Wakenya mswada wa finance bill unaweka ushuru kwa mashamba, huyu Sunguya alisema amesoma pande yote bill ya bill, akakagua, akaangalia juu chini kando, hakuona ushuru ya mashamba. Akaelewa ya kuwa mswada wa finance bill vile rais ulituahidi kupitia huduma ya SHIF, Social Health Insurance Fund. Huyu Sunguya alitusaidia sana bunge kupitisha mswada wa Social Health Insurance Fund ambayo ilikuwa inawekwa bilioni 4.1.
Mtu ambaye ako na ugonjwa ya kansa sio awekewe ushuru, apate matibabu ya bure kupitia mpango wa Universal Health Care na Social Health Insurance Fund. Huyu Sunguya si jameni ni mtu wa maana? Akikuja kupita kufanya mtihani mtasaidia yeye. Si track record yake inaonekana? So yule mchochezi, yule mkabila namba moja Kenya ambaye alitaka kuchochea Wakenya dhidi ya wabunge aambiwe akomee mbali, alale, aote tena. Sunguya ni mtu wa nguvu. Mungu awabariki.
Haya, wacha nimuite gavana wetu, Gavana Joseph Ole Lenku.
Thank you. Asante sana, Your